Tunapokuja kwa Mungu,
When we come to God,
Biblia inasema yoyote anayemjia Mungu
the Bible says, whoever come before God,
lazima aamini kwamba Mungu yupo
they must believe that God is there
na anawapa thawabu
and he give mercy
wote wanaomwamini.
all them who believe him.
Na ukiamini leo,
And when you believe today,
jambo lako unaloona linakusumbua litaisha kirahisi tu.
your matter that you see troubles you, it will finish easily.
Ukifika mbele za Mungu
When you go before God,
hakuna jambo gumu.
there is nothing that is hard.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mengi unayoyaona yanakusumbua, unayoyaona yana ugumu, au madaktari wamekwambia hili haliwezekani, hili ni zito zaidi.
Many that you see troubles you, that you see they are hard, or the doctor they've told that this is impossible, or this is heavy.
Vyote hivyo ni viwango vya binadamu.
All those, they are the levels of a human being.
Lakini ukija hapa, hapa hatufanyi kazi chini ya viwango vya binadamu.
But when you come here, here we don't work under the levels of human beings.
Tunafanya kazi chini ya viwango vya Mungu.
We work under the levels of God.
Pale binadamu amesema haiwezekani,
Where the human beings, they say this is impossible.
kwa jina la Yesu inawezekana.
In the name of Jesus Christ, it is possible.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mimi ninasimama hapa
Because I who stands here, I'm not standing here on my name.
sio kwa jina langu, nasimama kwa jina la yeye aliyenituma.
I'm standing for the name of whom he who have sent me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sio kwa nafasi yangu.
Not by my chance, my opportunity, and the level as a human being,
Kwa nafasi yangu na level yangu kama binadamu nisingeweza kusaidia chochote.
I could never help you anything.
Kitu gani kinanifanya nisimame hapa?
What makes me stand here
Ni kwa sababu nimetumwa na aliyetumwa.
is because I'm sent, the one who was sent.
Kwa ninaposimama hapa
So when I stand here,
sisemi lolote kwa niaba yangu,
I'm not saying anything on my behalf.
sifanyi lolote kwa niaba yangu,
I'm not doing anything on my behalf.
ninafanya kwa ajili ya yeye aliyenituma.
I do for him who have sent me.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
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 Ndio maana siji hapa na kusema Mwamposa amesema,
That's why I'm not coming here and say Mwamposa have said.
ukoo wangu unasema,
My clan is saying.
udaktari wangu unasema.
And my doctor says.
Vyote hivyo viko pembeni kabisa.
All of them, they are just aside.
Naposimama hapa ni Yesu amesema,
When I stand here, it's Jesus have said.
neno la Mungu linasema.
The word of God have said.
Kwa chochote ulichoona hakiwezekani,
So anything that you saw is impossible.
anza kuona kinawezekana saa hii.
Start to see it is possible from now.